Mashuhuri ameingia. Mr. Speaker, mimi nataka niambie mwenye ametoka kwa floor kwanza. Hii maneno imeshika Wakenya wote. Kwa sababu wakati Eric Omondi alitoa pesa, ukisoma majina ya M-Pesa utapata Wajaluo pengine ni wawili ama mmoja. Pesa ilichangwa Kenya mzima. Na Mr. Speaker, tukianza kuweka ukabila ati mimi kama Muja, mimi kama Mulu, mimi kama Muka, akili ni nywele na Kenya hana nywele kwa kichwa. And Mr. Speaker, tunaongea zile vitu ambazo zinasumbua Kenya. Mambo ya usalama lazima tukue nayo very careful. Unapoongea, ongea ukijua kazini yako atafikiwa nyumbani. Lakini hapa unaona wanasema ati oh, porojo, ati Wakikuyu pia wameona waende town wapigwe risasi wachangiwe. Watu wa Kikuyu ni milionea. Kitu ya kwanza anauza njugu na ako na ploti. Na wewe unatembea hapo kirandaranda, ukitoka hapo unaingia kwa nyumba ya Mkikuyu.
Baba Kariuki ana.
Tukianza kuhesabu nyumba za Wakikuyu hapa Nairobi, utakuta Wakikuyu ako na nyumba 90%. Mr. Speaker, nikikwambia hii Kayole ilikuwa ya Musalia Mudavadi ya baba yake, alikimbia akawacha shamba, Wakikuyu akachukua. Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Hakukuwa na Waluhya angetoa nyumbani wakuja hapa Soweto ajenge. Mr. Speaker, tuache huwezi bishana na ndovu kukunia. Wakikuyu ameshapiga step na wameenda. Hao ndio wanarun hii Kenya kwa economic. Angalia mtu kama SK Macharia, Jimmy Wanjigi, nihesabie tajiri mmoja yule ambaye anaweza support Raila campaign kule Nyanza.
Speaker, point of order.
Hesabu. Don't give me a order.
I'm not giving you,
I cannot allow order.
Order, order, member.
I've asked the speaker, not you.
Because when can you speak here, hakuna mtu
Order, order, Nuru, Nuru.
I'm not even talking to you.
amesema order. Why?
Order, order. Order, Nuru, nani, Nuru. Ken akisimama hapa, hii ni bunge.
Hey. Uh-huh.
Na bunge inaruhusu mtu yoyote kusimama point of order.
Hey.
Hatukuzuia mtu yoyote kusimama on a point of order.
Hey.
Hatukuzuia mtu yoyote. So hakuna mtu mwenye aliinua mkono.
Welcome. Welcome. Why?
This one.
You are nonsense.
Order, order, order. Thank you very much, Mr.
Order, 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 order.
Speaker. And I think this point of order goes to you directly. I heard the previous speaker from this ground talk too much about our tribes. You gave him room to continue. I thought maybe there was going to be change. The speaker now on the floor is speaking it. And this thing is escalating into tribal discussion rather than the topics of the house. So I wish through your guidance, can you please remove this issue of Luo, Kikuyu, and the so tribal classes so that we discuss issue pertaining to the Kenyan as a whole, so that I don't feel discussed as a Luo. Thank you, Mr. Speaker.
Order, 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 order. Order, order.
Huyu ni mtu wa media.
Order, order, order. Mr. President, sorry, nimepata point yako. But mtu akitaja kabila, order, order, order.
Tusikie, tusikie.
Uko right, but mtu akitaja kabila kwa uzuri,
Wewe, nani speaker hii kona? Order, nani? Almost. Hiyo bullshit peleka mbali.
mimi sina nini ya nini. But akitaja kiubaya, na members mna agree na president.
Kazi na hiyo dakika moja.
Akitaja kubaya tunamsimamisha. But kiuzuri siwezi msimamisha.
Pia tu dakika moja.
Kwa sababu anapeana example ya watu wengine wafati.
Okay, Speaker, you are, nikimalizia,
Unaona, for example, Nuru akisema anapeana example, Wakikuyu wako na bidii. Huyo Nuru alisema Wakikuyu wako na bidii. So Nuru anaambia the other tribes wakuwe na bidii hata nao vile, na hiyo ni nini? But akiongelea kabila ya ubaya, hiyo tutamstopisha.
Nuru is right. Just get me right. Get me right. Get me right, Speaker. Nuru is just okay. But I think you were in this house when Ken said that it's only Luo who are aboard the plane. Is that one right?
That's why Nuru ameuliza, hakuna mtu mwenye amesimama on the point of order.
Ndio maana nakwambia, don't allow them to take us into that direction, Mr.
Sawa sawa.
Speaker.
Asante Mr.
Thank you.
President, uko right. Mambo ya ukabila ndio mimi sipendi na pia sitakangi, kwa sababu ukabila ndio imeumiza nchi. Mambo saa hii, kwa mfano Mr. Speaker, Venye nani wewe hauna information yoyote, give me a time when I'm speaking bwana.
Nuru.
Spika, kwa nini mimi nikiwa kwa floor information inakuanga mingi?
Order, order, order. Nitakupea time yako, order, order. Wewe rudi chini pale.
Kwa nini?
Rudi pale kwanza.
Swali ni mingi sana kuliko kuongea.
Nuru, usiseme eti yeye hana information ama hana
Ah, wacha mtu apige content yake atoke.
information. Na unajua nitaongeza Nuru time.
Na mimi nikiwa kwa floor watu wanakuanga inform wengi, watu wengine hawananga.
Nitaongeza Nuru.
Because you are a good debater.
Okay, thank you very much. You are a good
Yeah.
Wewe Kateli.
Mr. Speaker, what I need to inform him,
And understand English bwana.
Ni mbaya.
Don't lecture me.
Bwana Nuru, Nuru.
And
Huyu ndiye ananielewa.
Ah, dongaja media tu.
Kwani mimi sijui Kizungu?
ile kitu nilikuwa nataka kumwambia mheshimiwa mwenzangu ni hapa. Amesema ya kwamba wale ambao wamejenga manyumba hapa wengi ni Wakikuyu, na mimi nataka kukubaliana na yeye na nataka kukuinform hivi. Sisi ambao tuko hapa, mimi mwenyewe nimetoka Homa Bay County, lakini ili nikuje hapa, hiyo nyumba ninaishi ndani ninailipa. Kwa hivyo mimi ndio tajiri ya huyo Kikuyu. Saa hii ile affordable housing imejengwa Homa Bay, nikihama niende huko. Sasa huyu Kikuyu nani ataishi kwa hiyo nyumba yake?
Asante, asante sana.
Acha malize. Acha na Omosh, acha malize.
let Nuru debate.
Kwa hivyo tukiwa hapa hakuna yule ambaye amefanyia mwingine favor, kwa sababu wewe unaishi kwa hiyo nyumba na wewe ndio unamlipa. Wewe ndio tajiri yake. So nobody has done us any favor.
Asante sana Mr. Speaker, na ukumbuke huyo Mkikuyu hakukuandikia barua utoke kwenu kuja uishi kwa nyumba. Kuna barua ulipokea kutoka kwenu kuja. Kama unaona ni uchungu kuwa tajiri ya Kikuyu, rudi kwenu. Ishi kwa nyumba yako free. Hapa Nairobi.
Wacha turudi kwa debate. Tutoke kwa hii mambo ya
Asante, nitarudi kwa debate Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga kwa kimila ya nyumbani, kimila sasa ya nyumbani. Unajua Ruto mahali imefika, nataka kumlinganisha na kimila ya nyumbani. Kimila ya Mluya ya ushago, nikirudi kwa wazee. Kwa mfano nimepata msichana hapa Nairobi, ama nimeenda kule Ukambani nimepata, ama nimeenda Murang'a nimepata. Huyu msichana unaingiza msichana jioni, mama anapika chakula, pengine uko na sister yako, anaenda analeta chakula kwa nyumba, mnakula. Huyu msichana asubuhi, kitu ya kwanza inafaa amuke, aoshe uso, abebe hizi vyombo ambaye amekulia, apeleke kwa mama huko mzazi, aoshe vyombo. Wakati huyu msichana anatembea kwa boma, kuna kitu wazazi wanaangaliana. Kimila ya nyumbani ya kwetu, mzazi anaangalia vitu ngapi? Tabia ya huyo msichana na huyu msichana pia. Kimila yetu kama Mluya, mzazi siwezi kati ya msichana mwenye ako na ndevu hawezi kaa na mzee, anaua. So Ruto ni kama mwanaume ako na ndevu na ni mwanamke tena. Zile ajenda zenye Ruto alileta, ajenda zenye Ruto alileta, manifesto hakufanya. Na ndio maana sisi wa Kenya tumesema, sisi kama Wakenya, wacha wenye mapapeti, sisi kama Wakenya tumesema Ruto one term. And Mr. Speaker, mimi na watu wengine ndio wanajua uzito ile vitu Ruto alipledge Kenya, vitu zote manifesto yenye Ruto alipledge Kenya, hakuna kitu Ruto amefanya. Na ndio tumesema sisi kama Wakenya, hata Ruto akiba airport ni ya Wakenya wote. Mambo ya kukuja hapa kusema ati airport tuachie Wajaluo, na hata kwako hujajenga nyumba, hata Kenya hajui barabara ya kwenda airport iko wapi. Mr. Speaker, tunapoongea tuongee tukijua hii airport ndio kifunguo ya Wakenya. Ile taxi inatoka hapa airport inafika hapa Jacaranda, inafika kule Ushago. Anasema nadharau Waluya, na sio tabia mzuri kudharau jamii yangu, ati ya kwamba airport ya nyumbani ng'ombe ndio zinachungwa ndani. Mr.
Spika, hiyo mimi siwezi kubali kwa sababu hiyo ni madharau ya hali ya juu. Na ndio tunasema Mr. Speaker, lazima heshima ipatikane kati yetu watu wa Nyanza na Waluya. Sisi ni mashemeji. Mambo ya kukuja hapa kueleksha Waluya kutudharau, siku moja mtakuja kututamani.
Wapi Ken? Ako wapi Ken?
Si mbali 2027.
Na si mbali. Hii maneno mko nayo kiburi ati kwa sababu airport ya Kisumu inafanya na Western hakuna airport. Tumepata kiongozi. Jana nilikuwa hapa Mr. Speaker nikasema tumekuwa tukilelewa na baba ya Kambo for long, na tumepata baba yetu really kule nyumbani ambaye anaitwa George Natembeya. Huyo ndio tunavuta hiyo barabara na tunatangaza ujumbe anatembea, kwa sababu Natembeya anaweka Waluya pamoja. Nikimalizia maandamano ya town, Mr. Speaker, Gunzi na Gen Z. Ukiwa mwendazimu wewe ni gunzi, enda town. Kama wewe kichwa yako haifanyi kazi. Wale watu ambao wanasema wanaenda maandamano ya justice hawatakuwa Wajaluo peke yao. Kuna Mkikuyu pale, kuna Mkamba pale, kuna Mjaluo pale. Kwa sababu gani nasema hivyo Mr. Speaker? Hizi university ambazo tuko Nairobi, hao watoto ambao wametangaza maandamano ni wa university. Hao watoto wa university, kwani Wajaluo ndio wako kwa hizi university peke yao? Hizi university zimechanganyikana. So Mr. Speaker, maandamano ya kesho, mimi nataka niambie wale chairman wa bodaboda, wewe umeandikiwa speech ukakuja ukasoma, lakini hiyo speech, maandamano ni amani.
Kwa ile kona ba.
And Mr. Speaker, mimi nimeshangaa kuona governor wa Nairobi, governor, nowadays I'm understanding English.
Manchester United number 6.
Governor Nairobi anaita press, anasema ati Babu Owino ndiye alipanga. Governor, are you normal? Are you normal or you are abnormal? One abnormal. Mr. Speaker, wale vijana ambao walifanya maandamano Gunzi walienda town wakiimba jina ya nani? Sakaja. Wamesema wamelinda jiji venye Sakaja mwenyewe aliconfirm ya kwamba mlinipata off guard na mtanipata wapi? Town. Na vijana analipa 50 bob. Mr. Speaker, mimi nataka niombe Sakaja, wewe ulipata sympathy kura ya Waluya ukidanganya wewe ni Mluya, wewe ni Mkalenjin, wewe hata sio wewe sijui ni Mganda ama ni Muethiopia. 2027 chuma yako Sakaja iko motoni. Tutaweka chuma moto kwa jiko na tupatie Babu Owino atembee nayo, na tukubebe juu tukuweke kwa hiyo chuma chwa, uingie polepole kifanye Babu.